Kwa majina naitwa Steven Wen Limo, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST. Moja ya kitu ambacho kimenisukuma kuja kujifunza Nane Nane ni mimi ni kijana, pia ni mjasiriamali. Nimependa kuja kujifunza mkulima wa kisasa zaidi. Tumeona mashirika na mataifa mengine wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye eneo la kilimo. Kitu ambacho nimejifunza zaidi TFRA ni kugundua kama mimi mkulima nini nifanye, mbolea gani nitumie ambayo itanipa matokeo mazuri zaidi, hasa pale ambapo labda nitataka kuchukua mbolea hata nchi za nje, ni mbolea gani ambayo itanifaa. Lakini pia kugundua haramu katika soko. Nimejifunza kama kutambua mbolea ambayo ina aggregate zaidi, kuna nyingine na phosphorus peke yake, nyingine na phosphorus na sulfur na zinc. Kwa hiyo nimegundua kumbe mbolea sio mbolea, ila kuna mbolea ambayo ina ubora zaidi ya nyingine. Kama familia, baba na mama wanafanya kilimo cha mahindi, lakini pia nime associate na marafiki zangu ambao nimeona wakifanya kilimo cha mahindi, mpunga. Ni mmoja wa watu ambao wameniinspire na mimi kujifunza zaidi na zaidi kwenye hii sekta. Kitu ambacho naweza kushukuru hasa serikali ya Mama Samia ni kwamba imekuwa very close na vijana kuwahamasisha. Zaidi kuongezea ni kwamba elimu iongezwe, maana nafahamu kilimo kimeonekana kama ni cha wazee au ni kama sio rika letu, lakini kumbe sisi ndio nguvu kazi kubwa sana kwenye hii sekta. Kwa kama serikali ingetia tu nguvu zaidi hasa huko mavioni, kutupa insights nyingi, kutufundisha zaidi na zaidi hii elimu, hasa kama kilimo cha kibiashara zaidi, ingetupa hata na masoko yake apoje apoje. Yeah, hiyo kama fursa ya ruzuku very fantastic. Nimefurahia sana ruzuku, maana unakuta wanakulima wengi wanakuta ni wenye uchumi wa kawaida sana. Kwa kama uwepo wa ruzuku imekuwa ni very affordable, maana unakuta mkulima anaweza sasa akachukua mbolea zote zinazohitajika kwenye ukulima wake. Mwingine alikuwa anafanyaga tu kwa sababu ya bei kubwa anachukua tu mbolea kidogo, lakini kwa uwepo wa ruzuku anachukua sasa mbolea yote inahitajika, labda kuanzia anavyoanza mpaka anahitimisha, safi kabisa.
Mimi ninavyoona huduma za TFRA zimeenda vizuri, nimeweza kujisajili kiurahisi. Unahitaji tu kitambulisho cha NIDA unajisajili na ni rahisi, sio lazima mpaka uende kwenye serikali ya mtaa na nini. Hapa hapa Nane Nane unapata huduma unayohitaji. Kwa hiyo itasaidia wakulima, sisi wakulima kuweza kupata mbolea kiurahisi kwa kutumia namba na kwa bei kidogo ambayo iko chini kutokana na hii ruzuku ya serikali. Mimi napenda niipongeze serikali kwa sababu imeturahisishia sisi wakulima kuweza kupata pembejeo kwa bei ambayo ni affordable. Unajua bei ya mbolea ikiwa iko juu kidogo hata tija inapungua, kwa sababu sio wakulima wote tunaweza kununua mbolea kwa bei ya juu. Hivyo serikali ikiweka hii ruzuku tunapata unafuu kidogo na pia tunaongeza tija katika kilimo chetu. Kitu kilichosukuma kwenye kilimo, kwanza upatikanaji wa ajira za kuajiriwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi vijana kama vijana tujiweke kwenye kilimo ili kuweza kujiongezea kipato na kuajiri wenzetu pia ambao wako chini, kwa sababu ukiwa na shamba la ukubwa tuseme zaidi ya eka 10, manake ukilima unatengeneza ajira kwa vijana wenzako na pia we mwenyewe unajiongezea kipato. Kwa hiyo unakuwa tena hauna ile hofu katika kuendesha maisha yako ya kila siku.